Naam, karibu kwenye Mizizi ya Habari na tayari inang'oa nanga sasa hivi. Viongozi na wafanyabiashara wakiongozwa na mbunge wao Yusuf Haji wamekashifu vikali kitengo cha kigaidi katika hoteli ya Dusit jijini Nairobi, pamoja na kuipongeza idara ya polisi kwa jinsi ambavyo ilivyofanya operesheni hiyo. Na kama anavyotuarifu Irene Mwangi, wakazi hao walidhihirisha umoja wao na wale waliopoteza jamaa na marafiki wao katika shambulizi hilo kwa kufunga biashara zao kwa saa moja.
Kwa muda wa saa moja tangia saa 3 hadi saa 4 asubuhi, wanabiashara katika eneo la Eastleigh waliamua kufunga biashara zao ili kusimama kidete na jamaa na marafiki ambao walipoteza wapendwa wao katika shambulizi la hoteli ya Dusit ambao watu 21 walipoteza maisha yao na wengine kujeruhiwa. Wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Yusuf Haji, waliandamana katika mji wa Eastleigh, huku baadhi ya biashara zikionekana kufungwa huku zingine zikikaidi agizo hilo na kuonekana wazi. Haji akiomboleza na wale waliopoteza wapendwa wao pamoja na kuhakikishia maafisa wa serikali kuwa wanaunga mkono juhudi za kupambana na ugaidi nchini.
Na leo wameitisha mkutano huu wa kufunga kazi ili kusimama kidete na wananchi wengine wa Kenya na kulani mashambulio yaliyofanywa na magaidi hapa kwetu. Pia tunataka kutoa rambirambi zetu, masikitiko yetu kwa wananchi walioathirika.
Mambo ilitokea hapo River 2 hapo Riverside, hakuna mtu kwanza alifurahia. Na tunaambia shambulizi ambayo ilitokea kule, sisi sote tuliathirika nao.
Tunasema ugaidi ni ugaidi, hauna dini, hauna kabila. Kwa hivyo ugaidi ni ugaidi. Sisi kama Waislamu wa Somali tunasema kwamba tumewakataa hawa.
Viongozi hao wakisema kuwa kuuawa kwa vijana wawili Abdallah Yasin na Faisal Ahmed wa jamii ya Somali katika shambulizi hilo ni ishara tosha kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab hawasimamii itikadi kamili za dini ya Kiislamu.
Ma garab taagnaan karno dadka nabadda iyo wanaagga jecel.
Hata sisi wana wa Eastleigh tumepoteza vijana wetu wasomi ambapo wangekuwa viongozi wa kesho. Mliona wakizikwa juzi, na tunasikitika sana, na sisi hatuungi Al-Shabaab mkono wala chochote.
As members, we lost two members of this society at Riverside, together with all other Kenyans who lost their lives and those also who were injured. We stand with them now and forever.
Kwa muda sasa kumekuwa na dhana kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab huwachagua vijana na kuwafunza itikadi za Al-Shabaab mjini Eastleigh pamoja na kuficha silaha za ugaidi kama bunduki na vilipua machozi katika eneo hilo.
Al-Shabaab haituwakilishi sisi. Hatukubali ideolojia mbovu ya mauaji ya Al-Shabaab.
Uongo, kwa sababu Eastleigh hakuna mtu mmoja kutoka Eastleigh ambaye ashaishikwa ama amefungwa kuhusiana na ugaidi, hata mmoja hamna. Kwa hivyo hii ni uongo. Eastleigh ni Kenya, Nairobi na Nairobi ni Kenya. Kwa hivyo sheria yote ya Kenya ndio inafuatwa hapa Eastleigh.
Naweza kusema ni kwamba ugaidi ni ugaidi, sio dini wala kabila. Na perception ya watu wa Kenya imeni encourage sana kwa sababu wamegrow na wameweza kujua ya kwamba wale magaidi ambao wanakuja kutushambulia huku ni watu binafsi ambao wako na agenda yao tofauti.
Maafisa wa polisi wamekuwa wakifanya uchunguzi katika eneo hilo ambalo asilimia kubwa ya wakazi ni Wasomali, dhana ikiwa kuwa mji huo ambao una wakazi wengi ni mji ambao vitu bandia na mambo yasiyokuwa halali hufanywa.
Mimi ni mwalimu, nafundisha vijana juu ya story ya radicalization katika hii community. Kitu moja nitasema ni hivi, wanatoa narrative ya kwamba mtu atajilipua aende binguni. Ingekuwa kujilipua inakupeleka mtu binguni, ule mwenye anashawishi wengine kujilipua ndio angekuwa mbeleni kwanza, ndio angekuwa mbele kabisa, unaelewa? So mimi kitu ningesema kwa vijana wetu, hii ni uongo, tunadanganywa, wana misinterpret dini.
Viongozi na wanabiashara katika eneo la Eastleigh wamejitokeza kukashifu tendo la kigaidi katika hoteli ya Dusit pamoja na kuondoa dhana kwamba eneo hili ni maficho ya vitendo vya ugaidi. Viongozi hawa wakisema kuwa shambulizi la Dusit ni dhihirisho wazi kwamba wanamgambo wa Al-Shabaab hawabagui watu kwa minajili ya dini au kabila. Irene Mwangi, KUTV, katika eneo la Eastleigh, kaunti ya Nairobi.